You just know. You don't beat about the bush. You know that I need total restoration in my life. The Bible says ya kwamba I believe and now I speak. Amen. So if you believe whatever you are speaking is true and they will happen, you just speak it. Amen. Us create man in our own image. Within 6 days the Lord was done. Amen. But you remember, before the Lord started saying, the Spirit of God was there. Amen. So it was there, it was there waiting for a word. Unanielewa? Roho wa Bwana alikuwa pale akingoja neno. Do you know in our lives, Roho Mtakatifu ako pale ananing'inia juu ya maisha yetu, ako ndani yetu, lakini hawezi fanya kitu mpaka tuseme. Amen. Hawezi. Wale watu wanasemaga enda uniombee, ni vizuri kuombewa, lakini ni vyema zaidi ujiombee. Amen. Kwa sababu Roho wa Bwana akiwa ndani yako anangoja useme kitu. Amen. Hivyo hata usizoee kuongea na nini kama amen. Ni kama una whisper. Amen. When you are praying, pray knowing that your voice is important. That's why Pentecost we don't whisper. Amen. Watu wa Kipentekosto hatu whisper. Amen. Nasema hallelujah. Amen. Kwa sababu ingekuwa ni kuwhisper, hata nyimbo tunafaa tu whisper. Amen. Kwa sababu Mungu anasikia ndani, tuimbe kuna Mungu kama, tuimbe tu hivyo. Wenyewe nikisema hivyo watu watasema si Mungu anasikia from inside. Yes, anasikia from inside. But tunafaa tupase sauti kama Bartimayo alisema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Amen. Naye Yesu akamuuliza nataka nini? Nataka kuona kama watu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. So it is a matter of the Spirit is there inside you because now he is not hovering all over, but he is inside you. Anataka useme. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu ni muungwana sana. Hawezi sema, hawezi ingililia maisha yako kama msemi. Amen. Amen. Simwambie mimi Yesu nimechokeshwa na hii kitu. Amen. Na usiogope, mwambie mimi nimechokeshwa na maisha haya ya kufinyiliwa. Amen. Nimechokeshwa na maisha ya magonjwa. Amen. But if you have, the Bible says until that thing makes you tired. Amen. Lazima kwanza uchokeshwe. Ni ukichokeshwa uombe. Amen. Lakini kama hujaomba hujachokeshwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujalisema kwa Mungu, it has to continue until you speak it out. You know, God is the creator of the heaven and the earth, but nothing could have happened without him speaking. Amen. Lakini inaweza tendeka tu, lakini alitaka kutuonyesha ya kwamba there is power in speech. Amen. There is power in speech. So even when we speak, tunafaa kuangalia yale mambo tunasema. Amen. Ukisema umekwisha, that is the power that is in that speech. Amen. Umekwisha. Lakini when we go before the Lord, we speak something that is inside us. Hiyo maombi ya kujiombea ni mazuri. Amen. Unakumbuka wakati kulisemekana watoto wote wauawe, wakijaribu kutafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kulisikika Roma kilio kingi na maombolezo. Amen. Kulisikika katika Biblia, kukasikika Roma kilio, kwa sababu watoto wameambiwa wauawe na sio wote ambao ni Yesu. Sasa Biblia inasema Rakeli akimlilia. Amen. Rakeli akalia ya kwamba wasije wakaangamiziwa watoto wao. Can you imagine that lamentation that was there? So Rakeli alikuwa na uchungu wa mtoto ambaye amezaa ama amejifungua, alafu hii mtoto imesemekana Herodi akasema wote wauawe. So it was pain, lamentation. Raheli akiwalilia watoto wake wasije wakakufa, wasije wakaangamia. Kwa hivyo wababa hawangeweza kuomba hayo maombi. Amen. Sidhani kuna baba angeweza kuomboleza, lakini Biblia inasema Raheli Akawalilia watoto wake wasije wakauawa, wasije wakaangamia. Alikuwa na uchungu wa uzazi, alikuwa na uchungu wa kupata huyu mtoto. Hata sisi yale mambo usiende usishinde ukisema ya kwamba kitu fulani kinanisumbua, na pia Mungu. Amen. Cha kwenda ukiambia watu ninasumbuliwa na hii, ninasumbuliwa na hii, hii na hiyo haita, watu hawana solution. Amen. Watu hawana solution. Go before the Lord like Hannah. Cry until Elkanah, this man thinks that you are drunk. Amen. This Eli, not Elkanah. Omba. Amen. Jiangushe chini. Natamani wakati maombi haya yatakuwa ni maombi ya vilio. Amen. Bwana asifiwe. Maombi ya kumwaga machozi, kwa sababu you know what you need before the Lord. Amen. You just know. You don't beat about the bush. You know that I need total restoration in my life. I need my family to be changed. Amen. And I'm not going to come out of there until it is done. Amen. And not because I believe our God is good. I know that God does great things. I am going to stay there like Hannah until something be formed out of me. Amen. Something being born out of me. Kwa hivyo, let us learn to speak a word. The Bible says ya kwamba I believe and now I speak. Amen. So if you believe whatever you are speaking is true and they will happen, you just speak it. Amen. Hata kama watu wengine wataona kama haitawezekana, kwako utajua itawezekana. Amen. Just concentrate on yourself. Is there anything too hard for God? Is there anything that the Lord cannot do? Pima Mungu wako, weka Mungu wako kwa mizani. Ni lipi hilo asiloweza? Amen. The one who formed that body that you try to say, I am hungry. The one who formed that body that is trying to say, I don't have this. He formed that body that you are complaining about. Amen. He formed that body that you are speaking about its needs. Amen. He is the primary. You are looking for the secondary. So let us trust God as we speak our needs. Leo nataka tuinuke juu, wewe wajua mahitaji yako. Let us be a day to speak our needs before the Lord. Amen. And now because the Spirit of God is hovering over us, He will bring it to accomplishment. Unajua kile ambacho uko na hitaji nacho. You know the need of your heart, the desire of your heart. No one can know it. That deep, deep, deep thing that you have never told anybody. That deep, deep thing that you have never spoken to it, even to anybody who is close to you. You can speak it to God. He is a loving Father. He is a caring Father. Let's go before the Lord for some 5 minutes.